Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, so ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, jana kwa pitepite zangu nikakutana na hii video ya huyu mwanadada mwenye ako hapa Gulf, ni timu strong mwenzetu, but wakati alipokuwa anasafiri, na shaka ni Mbaluya, kwa sababu ile nyimbo yenye ilikuwa inaimba sijui nini, sijui nini mrefu wa mwana, hiyo ni Mluya. Hiyo nyimbo ni ya Kiluya by the way. Hata kama sijui Mluya sijui Kiluya, lakini hiyo nyimbo ukisikilize kuna biti za Kiluya. Atatuelezea tu ni kabila gani. Guys, huyo mwanadada ako hapa Saudi Arabia, na wakati akisafiri alielewana na sista yake kwamba amwangalilie watoto wake. Bila shaka kuna watoto wanne, kwa sababu niliona watoto wanne alikuwa amewapanga hapo. Wakaelewana kabisa kwamba utaniangalia watoto wangu mpaka wakati nitakaporudi. Lakini sijajua binadamu wameingiwa na roho gani guys. Sijaelewa binadamu wameingiwa na roho gani, ni roho za unyama kiasi gani? Sijajua. Kuna mimi huwa nasema ukweli kila siku nashinda kuimba guys. Unaweza ukaachia mtoto wako, ukamwacha mtoto wako either kwa sister yako, kwa brother yako ama kwa anyone yule, na akakuja akakubadilika. Mimi huwa naimbia watu kila siku, afadhali uende uache mtoto wako mahali kwenye unalipa, but mtoto wako ako safe. Mimi nishawahi kuifanya hiyo wakati nikaenda Dubai. Wakati nikaenda Dubai, kwa sababu mimi kama nilivyowaambia, mimi sina mama, sina baba, na nikaona kabisa nikiachia mtoto wangu, wakati huo hata alikuwa bado ni mtoto mmoja, nikasema nikiachia mtoto wangu hapa, hiyo picha tayari sikukuwa naiona vizuri. Mimi nilichukua mtoto wangu guys, nikampeleka Children Homes, na mimi mwenyewe sijakufa na babake hajakufa, baki humo humo tu, humo humo tu. Nilichukua uamuzi wa kuchukua mtoto wangu kwenda kumwacha Children Homes nyingine ya Mombasa, lakini nikawa nalipa every month guys. Niliangaliliwa huyo mtoto mpaka wakati niliporudi. Nilipata mtoto wangu akiwa sawa kabisa, sawa kabisa. Hata saa hizi amekuwa mkubwa, lakini saa zingine anakwambia mama, na nitumie pesa. Ah, nikutumie pesa za nini mama? Nataka kuenda kuangalilia ndugu zangu. Yaani alikaa na wao na wakapendana, na wale watu wenye walikuwa wanamwangalia mpaka saa hizi anaweza akakaa kukwambia mama, nitumie pesa, nataka nunue vitu, nataka kwenda kuangalia ndugu zangu. Anarudi tena kwa Children Homes kwenda kuwasalimia wenzake. Sasa si hii ndio yenye imenileta, kwa sababu mimi nikianza kuongea yangu nitashinda. Guys, huyu mwanamama alielewana na sister yake kwamba amwangalilie mtoto wake, watoto wake, hata si mtoto. Lakini alipopanda ndege huko nyuma, sasa ikawa watoto ni kupigwa kila siku na yeye hana habari. Ogopeni sana hawa watu wa kwamba unapiga simu, sinahitaji kuongea na watoto, wamelala, wameenda shule, wanacheza. Ogopeni sana hayo maneno guys, kuweni carefully. Wakati ukipiga simu na uanze kuona kuna excuse, ukitaka kuongea na watoto wako unapewa vi excuse, kuwa na question mark wewe kama mzazi before upoteze mtoto wako, kwa sababu hata ukipoteza mtoto hasara ni kwako, hasara si kwa huyo uliyemwachia. Sasa huyu mama alikuwa anatimiza matakwa yake kama vile walivyokuwa wameelewana guys. Walikuwa wameelewana every month akuwa anaprovidea wale watoto, na huyu mama alikuwa anafanya hivyo, si school fees, si food, si mtoto akiwa mgonjwa, si rent, si nini, alikuwa anasimamia vizuri sana. Lakini zile pesa zilikuwa zikitumwa, mwanamama anafanya yake, watoto Hata akitaka kuongea nao haiwezekani. Unaimagine uko hapa Saudi Arabia, umekuja hapa kung'ang'ana kwa sababu ya watoto wako, ehe. Wewe unakula, huna habari, unasema watoto wangu niliwachia sistangu mwenye tulitoka na yeye kwa nyapu moja, hawezi nitesea watoto. At the end of the day, upatane watoto wako wamekuwa machokora, upatane watoto wako hata hawaangaliliki, majirani ndo wafanye kukupatia habari. Alafu the worst thing is guys, kuna kijana wa huyo mama mwenye alipotea, haijulikani alipotea aje, kwa sababu huyo mtoto sio mdogo, tuseme kama sisi 6 years and above, sijajua, nitaweka hiyo picha yake hapa. Huyo mtoto anasemekana alipotea. Alipotea vipi katikati ya wenzake? Na kama alipotea, huyu mwenye kuachiwa, huyu sister, huyu mama naona ni mpole, huyu mama naona ni mpole. You will. Matilda, ningekuwa nishafika Kenya kitambo. Mimi huwa nasema cheza na mimi, sicheze na kilichotoka tumboni mwangu, nitakuwa live live. Mimi nitakumaliza, nitakumaliza. Mimi huwa sisubiri akili yangu we tena. Anaulizwa mtoto kuliendaje, ulishtaki? Mm-mm. Basi ulipoona huyu mtoto hapatikani, mamake alipata habari? Mm-mm. Alipoteaje huyo mtoto? Alipotea potea vipi? Ukiangalia hivi, huyu mtoto ni kama alikuwa very intelligent na ni kama kulikuwa kuna maneno yenye alikuwa anamwambia huyu mamake, ndio maana huyu mwanamke akaamua kuua. Kama hajamuua, kuna mahali amemfungia na anamtesa. Ukiangalia hicho kitoto kinakaa ni cherevu, ni kierevu sana kwa akili. Ni kama wakati alikuwa anapewa simu aongee na mamake, alikuwa kuna vile anamwelezea, mam, tunapitia hiki na hiki, tunapitia hiki na hiki, mam, tunateswa, tunanyanyaswa. Akaamua kwenda kumchukua yule mtoto kama hakumuuza. Sasa mimi naona huyu mwanamke kulia kwa hii mitandao, kulia kwa hii social media, tunalia na wewe dadangu. Mimi ninalia na tokea tangu jana, machozi yananimwagika kwa sababu nafikiria je, angekuwa ni mtoto wangu. Na unasema kwamba uliongea na yeye yesterday but one, lakini majibu anayokupatia hayaeleweki. Guys, kama kuna vile tunaweza tukasaidiana, kuna vile tunaweza tukashikana tukasaidiana, huyu mama aweze kusema huyo mtoto alimpeleka wapi. Guys, hata kama ni Lilian Ngugi aweze kupatikana, huyu mama aelezee mtoto alimpeleka wapi, kwa sababu lazima kuna mahali huyu mtoto alienda. Mtoto hawezi akapotea hivi hivi, eh? Mtoto hawezi akapotea hivi hivi, kwa sababu nakumbuka kuna kisanga kingine cha yule mtoto mwenye alipotea na akapatikana ameuawa. Aliambiwa huyo mtoto alipotea tu, but walipofuatilia, eh, alikuwa ni ankoli yake ndio mwenye alifanya hicho kitendo. Kwa hivyo hata huyu anti yake huyu, mimi namshuku guys, mimi namshuku huyu mama. Instead aliye wacha atutafute, atafute usaidizi, ajue ni njia gani yenye tutashikana huyo mtoto apatikane. Huyo mtoto ni mkubwa jamani, huyo mtoto anahuzunisha we.